Kondoo namna gani washapona.
Wako vizuri kabisa, Zile tetesi zilikuwa kwamba walikata mkia, zilikuwa tetesi za uongo. Hakuna kitu kama kile, eh?
Barabara kabisa.
Swali ni moja, masuala ya siasa, maswali mawili pale ya mapenzi.
Ndio.
Swali ambalo limeweza kunivutia sana katika masuala ya siasa ni kuhusiana na Senator Edwin Sifuna na Raila Odinga.
Senator Edwin Sifuna Ndio.
Gazeti linauliza pale, tumwamini nani?
Ndio.
Na ukiangalia hii, hao wote wako ndani ya ODM. Raila anaonekana tayari kuwa tayari kabisa kushirikiana na Rais William Ruto, lakini Edwin Sifuna anampiga vikali na anapiga vikali uongozi.
Kusema la kweli katika swala hilo la kisiasa, Ningependa kurekebisha kwamba hawapigani.
Ndio.
Huu mchezo wa siasa ni mchezo mgumu sana. Huu ni mchezo ambao unataka uwe umejipanga vizuri. Raila amejua umri wake pale amefika, na ile siasa ambayo alikuwa ameizoea, ile siasa ambayo ilikuwa ni ya balkanization, ile ya kugawanyana kikabila, Raila alikuwa amebobea katika hiyo siasa. Lakini huu mrengo mpya uliokuja, haya mabadiliko yalipokuja, ili wimbi la Gen Z lilipofika, sasa hiyo siasa imeondoka. Raila amejua hana ushawishi tena na anataka kuondoka, lakini hataki kuiacha kuwe na pengo. Manake sasa akiondoka kukiwa na pengo, hilo pengo litazibwa na Rigathi Gachagua. Ushawishi ule ambao ameuanza Rigathi Gachagua imekuwa ni ule ushawishi ambao unaelekea kama ule ushawishi wa Raila. Rigathi Gachagua amekuja na one term, imeshika. Ushaona? Yani kama vile namwambia Grace kwamba wewe ni one term. Akicheza na wewe ni one term.
One term.
Hakukai sana. Unaona? Sasa hiyo ushawishi ulioko, Rigathi Gachagua amekuja na one term. Rigathi Gachagua amekuja na kusema kwamba cousin. Ushaona? Rigathi Gachagua ameanza kusema mambo ambayo yanashikana rahisi sana. Kwa hivyo hapo ndio Raila alikuweko wakati moja. Iko wakati Raila alikuwa anaitwa Tinga kwa ajili ya kile chama chake cha National Democratic Party ambayo alama yake ilikuwa ni Tinga. Alafu Raila Odinga akaja akaitwa Hama. Alikuwa na ile gari ya Hama. Hiyo gari ilikuwa ya kifahari sana. Aliileta sijui alafu akairudisha hapa ni nini. Lakini alikuwa na ile anaitwa Hama. Nyundo. Ushaona?
Yes.
Alafu Raila Odinga akawa anaitwa Unbwogable. Unbwogable, eh? Wakati ule Kibaki. Kwa ile katiba mpya ikigeuzwa ile yes and no vote. Wakati ule ilikuwa 2005 hapo, eh? Sasa hapo ndio Raila alikuwa na ana alama yake katika ama ule mrengo alikuwa anapigania ulikuwa ni mrengo ambao alama yake ilikuwa ni chungwa. Na ule mrengo ambao Kibaki alikuwa anakataa katiba isigeuzwe ulikuwa ni ndizi. Kwa hivyo ilikuwa chungwa na ndizi.
Na ndizi.
Na baada ya hapo Raila akakuwa na ushawishi, ikawa akasema hii chungwa, hii chungwa itakuwa chama. Chungwa itakuwa chama. Na kutoka wakati huo ODM ikazaliwa. Alama ni chungwa. Ushaona, eh?
Ndio.
Alafu Kalonzo Musyoka akaja na alikuwa na ndani na Raila. Kalonzo Musyoka akaja akaona hapa ashachengwa. Eh? Na ukichengwa kubali.
Nakubali tu.
Unakubali, eh?
Ndio.
Kalonzo akahepa akasema mimi yangu ni chungwa na nusu. Eh? Ikawa ni ODM Kenya. Si, ama something like that. Alafu ikawa alama yake ni chungwa na nusu. Na kuleta polepole ili upate na msikilizaji ili aweze kuelewa.
Sawa kabisa.
Sasa pale Raila amefika, unajua hata yeye mwenyewe anahisi kwamba ule umaarufu wake umeondoka.
Unaondoka, ndio.
Ama umeondoka. Manake ile sera alikuwa anatumia, sera za ugawaji wa zile kura. Alikuwa kwanza, ilikuwa Raila alianza na ule ugawaji wa kusema 41 against 1. Wakati anapambana na Kibaki. Alisema 41 against 1. Yani wakati huo tulikuwa tunasema there are 42 tribes in Kenya. Kwa hivyo akasema Kibaki na Mount Kenya ama jamii ile ya Kikuyu ni jamii moja.
Moja.
One. Yeah? Lakini the rest of Kenya, 41 tribes, akawa anasema na waunganisha wote. So it was tribal politics.
Kama hii ambayo tunaiona pia.
Hii sio tribal. Now what there is is a Gen Z revolution.
Where they are tribeless, religionless, na hata hawana leaderless. They are leaderless. This is a Gen Z revolution. Like it or not, they have already managed to win Kenyans. There is no more. Everybody is a cousin. Everybody is a cousin. Hakuna kabila la hili na kabila la hili. We are all brothers and sisters with one call. Tunataka uchumi ubadilike. Tunataka maisha yawe bora. Tunataka afya ibadilike. That is the call. And that is the Gen Z call, which now Raila has realized is out of time. Shelf life. Shelf life. Kama vile unakuta maziwa yameenda ama mkate iko pale kwa shelf. Inaambiwa huu mkate baada ya siku 3 unaharibika, usiuze. Sasa Raila inafika mahali labda anatizama, anaona yeye ni damaged goods. Damaged goods.
Mambo yake yanaisha.
Ikwisha. Manake sasa ameshikana na Ruto, hata akimuunga mkono, hata muunga mkono kama jamii.
Hana ushawishi.
Hana ushawishi ya Wakenya nzima wa kusema vile baba amesema, basi sote ni sawa. Maanake walikuwa wanasema, baba akisema una mimba, wewe anza kupima maternity. Maanake baba can never be wrong.
Ashasema.
Hata kama akikwambia wewe unaenda nyumbani mke wako ana mimba.
Inabidi.
Unakumbuka katika Biblia? Yesu alimwambia yule askari, ya? Alimwambia askari mmoja wa Roma, akamwambia wewe enda nyumbani, huyo mfanyikazi wako ashapona.
Ashapona.
Na kweli alipoenda akakuta amepona.
Imani.
Sasa Raila akikwambia enda nyumbani mke wako ana mimba, haijalishi kama mlionana ama hamjaonana.
Kwa hiyo Bwana JK, unajaribu kusema kwamba Edwin Sifuna yeye ndo anataka kukabidhiwa kile kijiti cha upinzani
kulingana na siasa vile ilivyo. Edwin Sifuna amekuwa mvuto, mvuto sana. Ambao sasa baba asipo manage hii transition ya ufuasi ule utakuwa una msukumo mkubwa. Babu Owino alikuwa ashajitokeza. Juzi katika Sabasaba, Babu Owino himself, he participated there. Alikwenda akaingia ndani ya Gen Z na akamwambia baba, sasa kama huyu gavana wa Nairobi unataka kumpatia, ukitoka kwa Sakaja, umempatia nani? Anampatia yule brother wa Moses Wetangula, yule mbunge wa Westlands, Wanyonyi.
Ndio.
Yule Wanyonyi. Baba amempatia Baraka Wanyonyi. Sasa babu amesema, mimi nitajipanga kivyangu.
Yeye mwenyewe kama
I'm not waiting for the blessing of Baba. I'm doing it myself because I've got the following. Unaona, mambo ni kama hivyo. Sasa baba ameona ikiwa this rebellious Babu Owino atakuwa yeye ndio kipenzi cha Gen Z, he can become anything. So it is easier to bring Sifuna, Edwin Sifuna, aonekane kama ambaye wanabishana na baba. Hawatamfukuza chamani, lakini sasa yeye ndio aingie aanze kushawishi Gen Z kwamba yeye anafuata mwelekeo wao. That is what is happening in real politics. That is what is happening.
Kwa hivyo kuna uwezekano wote labda ODM kushirikiana na UDA? Tuseme labda tu kuja kuungana kabisa, yani niseme kuna uwezekano wote hapo kweli?
ODM is now an empty shelf. Is an empty shell.
Tuachane.
ODM is no longer effective. Hata hapa hapa Taita Taveta. 2007. 2007. Nilipigania kiti mimi. Na nilipokosa tikiti ya ODM, I was fair game. Nilipotezwa. Unaona?
Ndio.
Sasa ndio nakuambia, msikilizaji ajue kwamba ODM sasa, raundi hii uchaguzi uliopita 2022, ODM ilikuwako sio majority tena. ODM had only 5 elected MCAs. 5.
Five.
In 2013, ODM had actually 20. 20 out of the 20 wards za Taita Taveta, zote zilienda ODM. But ushawishi wao umeenda kiasi ya kwamba hivi sasa ODM ina viti vitano tu Na ndio akapata nomination nafikiri kama tatu. Ndio hiyo sasa mambo vile yalivyo.
Empty shell.
Kwa hivyo ODM is now an empty shell and it is worse. Sasa Mombasani sasa sidhani kama ODM iko na nguvu.
Itakuwa na nguvu tena.
Sidhani Kilifi na Kwale itakuwa na nguvu tena. Kwa hivyo mambo yako namna hiyo.
Mambo kwa namna hiyo.
Yes.
Hapo angalau umeongea na mimi nikaona pia mwangaza fulani.
Naam. Sawa sawa.